Hello guys, my good name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe, like and share. Don't forget to comment. Please leave a comment down there. Guys, ni kumoto. Kumekuwa kumoto kwa Senior Dave studio. Sasa director, kwa wale ambao hawakukuwa, kulikuwa na huyu afisa anaitwa Charles. Charles amekuja amekasirika kwa studio. Alikuwa anasema Dave ameachilia nani? Dante. Kumbe design Dante ametoka ni nyinyi tu mafans mnajua. Hey, mafans nanyi ni vigeugeu. Sasa ikaonekana kuwa mtu alichangia nani kutoka kwa Dante ni Peter 254 ndiye alisimamia. Mmetumia Peter pesa. Mkatuma zingine kwa group, Dante ametoka. Alafu sasa ngori imeivana, mkaacha Peter 254 kwa moto. Hey, mafans. Sasa Peter wakati ameitwa kwa nini? Kwa ofisi kule kwa direct, kwa nani? Kwa director Senior Dave. Wakati ameitwa huko, ule afisa alitaka kujua ni nini inaendelea. Sasa si Peter ameenda tu vizuri akijua wanaenda mission. Juu alikuwa ameshapanga wanaenda mission ya kushika hao magaidi. Na Peter amejipanga na maaskari wake kadhaa wanaenda kuchukua Senior Dave. So kufika huko Peter akapata mambo ni ingine. Imebidi wajaribu kufanya nini? Kusanitize simu ya Peter 254. Peter naye kitu ilifanya maybe a resist ni kucheat. Kwani Peter hata una cheat? Hii ni ile message sijui imepatikana kwa simu ya nini cheating. So hiyo message ndio imefanya Peter kwa kuresist. Hiyo kukataa kwenye amekataa usisanitize simu. Sasa Senior Dave na afisa wakashuku labda kuna kitu nani Peter anajua na anaficha. Kumbe Peter alikuwa anaficha hizo messages za kucheat. Sijui na Maggie, messages za Maggie na Peter zimepatikana. So hiyo kuresist, Peter naye akasema basi ofisa alete simu yake ya sanitize na sanitize ya Dave pia. Peter akapitia ya Dave akapata ya Dave hakuna kitu. Ya nani? Ya afisa Charles haina chochote. So kuchukua ya Dave akaambia Dave ukisanitize simu yangu hata mimi na sanitize yako. Sasa Dave akaanza kusanitize ya Peter. Akapata messages za Peter na Maggie. I think zimekuwa za nudes ama sijui ni za nini. Juu aliuliza Peter mbona unatesa Maggie na mapenzi. Peter naye akajam, kwa nini unaangalia messages zangu na Maggie? Kama ni hivyo pia mimi naangalia. Peter kuangalia kwa simu ya Dave, anapata tena Dave ako na kadem kanaitwa Dorothy. Anakatumianga nini? To love emojis. Lakini nyinyi wanaume, mbona msikae tu na mpenzi mmoja? He, madem, kama unajua umeolewa, mjipange tu, mkuwe tu ready. Mimi nilisema sitairudia mwanaume. Ikifika ni upande wa kusema ati mwanaume hawezi cheat, mimi hutanipata kwa group ati narudia mwanaume wangu. Never. Mwanaume no, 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 no. Juu Dave ako na mali safi by the way. Si ako na bibi Anita Dave. Anita Dave huko kumechemka. Acha hivyo ulijaa mkatoka kwa ndoa juu ya ule dem fulani mnamjua. Mafans. Sasa hata hatujui kama Dave bado alirudi kwa ndoa yake juu ya hiyo mambo na cheating, hatujui. Sasa tena kumelipuka kuna Dorothy. We, guys, ni kubaya. Peter 254, uko na bahati sana ulipata hiyo message ya Dorothy na Senior Dave wakichat. Hiyo tu ndio imefanya Senior Dave asipee hiyo simu yako. Senior Dave akiguza simu yako hakuna mahali wapitiangi. Imagine angeanika mpaka hizo picha zako zote zile unasema nudes. Angesoma messages zote mpaka na madem zote una cheat, kila kitu angesoma. But hiyo message ya Dorothy na yake na to love emojis na whatever na zenye uliona, hiyo ndio imeokoa simu yako. La sivyo saa hiyo angekuwa ashakuanika. But anyway, nyinyi ni wanaume, hamstahili kubebana juu juu. Juu wakati nani Peter 254 ametoka studio, nimeona Dave bado ameambia fans. Of course alipin ni link. Ameambia fans wa subscribe. Na umesubscribe, Peter at least unaelekea 4K.
So msibebeane wivu ama kusikuwe na issue kati yenu. You are men. Na kucheat, men tunawajua. Hiyo nayo ni lazima. Hiyo ni lazima mcheat. Hata mahali ikuwe safi aje. Unaonanga tu ingine nje. So Peter 254, we wachana na Dave na wachana na mambo mingi. Dave alitaka kujua ni nini inaendelea. I think tu ni hizo messages zako ndio zilifanya ashuku labda kuna but thank God tumepata hakuna kitu. Ulikuwa tu right, ni kusaidia. We Senior Dave. Mimi hata nimeshangaa. Guys, nini mnaona aje hapa? Anita Dave akisikia tena kuna Dorothy, mnaona hii ndoa ikisimama haki? Alafu utasikia tena wakisema ati tuombee ndoa. Mimi mahali kuna mahali ma cheating, siwezi ombea ndoa ya mtu ati juu alicheat. Peter, usikasirike. Senior Dave anataka kujua ukweli. We msaidie mahali unaweza. Msaidiane as men. Na Peter ukae ukijua mafans ni vigeugeu. Fans ni vigeugeu. Fans atasimama na wewe leo. Kesho ukianguka kwa shida na kuacha. So be ready kwa kila chochote kitatokea, either positive ama negative. Juu unaona uko kwa studio kumewaka moto. Kila fan anapiga simu amekugeuka. Na mlikuwa nao on live, hata mimi sikuwa, by the way, stima hata haikuwa huku kwetu, so wifi haikukuwa. Mimi naingia live after stima imekuja napata kumechemka. So kaa ukijua fans ni vigeugeu, usitrust fans. Kukiharibika fans wanatorokanga. Na mambo ikienda mzuri tena wako hapo. So Peter, usilalamike na usiseme ati wewe fan fulani fulani fulani. Hao ndio watakujenga bado. Wanakubomoa na wanakujenga. Wacha warushe mawe ujijenge nayo. Be ready for everything. Lakini msiachane na Senior Dave. Wewe saidia Senior Dave mahali unaweza. Maana alikuwa kazi. Juu hata kama wewe ni Senior Dave, wewe kazi yako ni kusanitize. Of course ungetaka kujua kunaenda aje. Lazima tu ungeshika simu yake. Hakushika kwa ubaya, but hakuwa na intention nyingine. So nyinyi chapeni kazi, pigeni kazi. Guys, thank you for watching. Kindly subscribe, comment and leave a comment. Just leave a comment down there. Now like, ikiwezekana have to share this.